He, mtoto wa Ruto, kama baba yako amekutuma, amekosa malekeo. Kama ni wewe umejituma, umekosa mwendo. Kama ni mama yako amekutuma, amekosa akili. Ni kama nyanya yako amekutuma, amekosa mguu. Ni kama anti yako, kama ni family imekutuma, umekosa kazi. Ani umetumwa hapo ukuje udress watu, ukuje ujieleze kama wewe ni Gen Z. Mtoto wa Ruto, umekosa kazi. Hata vitu iende mbaya ikuwe hard. Sijawahi kuona mtoto wa Kibaki akikuja kuongea mbele ya watu hivi. Sijawahi kuona mtoto wa Uhuru akikuja kuongea mbele ya watu hivi. Sijawahi kuona Winnie amekuja kudress watu hivi. Mko na kimbele mbele sana. Unajua maskini akipata matako yake naita pata pata puta pata pata pata. Maskini akipata majirani wanalala njaa. Maskini akipata anasumbua maskini wengine. Hawa watu wamekutajia mapresident wamepita, sijaona watoto wao wakikuja wana dress nation mambo ikikuwa hard. Sijawahi. Hata watu hawakujua kama Ruto kuna watoto, Uhuru kuna watoto ngapi. Watu hawakujua Kibaki kuna watoto wangapi. Watu hawakujua Moi kuna watoto ngapi. Na sijaona wakiona mambo ilikuwa inakuwa hard kwa Moi, wanakuja hapa wana dress watu. So wewe ni nani imekuleta utu? Wewe ni nani imekuleta kuja tueleze watu? Hizo vitu si ungemwambia baba yako kitambo. Hizo vitu si ungemwambia baba yako kitambo. Wewe unakuja kusema hapo sahihi. Hakuna mtu atasikia mambo yako. Na hakuna mtu ako na haja ya kukusikiza. Kama baba yako ni muongo, hata wewe pia ni muongo. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Mtoto wa paka ni paka. Mtoto ya chui ni chui. Mtoto ya Ruto ni Ruto. So kama Ruto ni muongo, wewe pia ni muongo. Kama Ruto anakandamiza watu, wewe pia unakandamiza watu. Kwa sababu uko damu moja. Hiyo ushuru tunalipa Ruto ndio wewe unakula. Hmm? Hiyo tax wanatuongezea ndio wewe unakula. Si Ruto akituma hata bibi yake basi akuja address watu kuliko kutuma wewe. Hmm? Sasa akituma hata kijana wake mmoja akuja address watu, sasa wewe ni nani? Hmm? Unakuja kutetea baba yako. Hmm? Unatetea baba yako, amefanya kosa gani unakuja mtetea? Kwa nini hukumwambia kitambo? Sasa wewe unakuja kuongea wakati watu wamekufa. Hmm? Kwa nini kuongea wakati anaua watu? Hmm? Hii si wajinga bwana. Si wajinga. Rudi kwake umwambie huyo mtu amekutuma, hatutaki salamu zako. Rudi kwake huyo mtu amekutuma, mwambie ana waste time. Rudi kwake huyo mtu amekutuma, mwambie akuje atueleze yeye mwenyewe. Kama ni marafiki yako umekuja kuja utetee baba yako, hauna marafiki. Wacha marafiki. Kama ni content unataka uende weke kwa YouTube yako ni sawa. Kama ni content unataka uende weke kwa TikTok yako ni sawa. Kama ni content unakuja hapa kutafuta uende weke kwa Instagram yako ni sawa. Kama ni content unataka uende weke kwa Twitter yako ni sawa, mtoto wa Ruto. Ni content unatafuta. Chukua uende weke upate ma followers. Lakini si ukuja hapa unatuambia na akili yako umekaa chini ukaangalia ukaona ukuje utetee baba yako. Hmm? Wewe unatetea baba yako kama nani? Kwani wewe ndio tukuchagua? Hmm? Hmm? Wewe ndio si hiyo ushuru yetu ndio unakula hapo. Alafu unakuja kutetea baba yako hapa. Hmm? Nani amekuita kuja kutetea baba yako? Sisi si wajinga bwana. Mwambie baba yako hawacho hiyo jinga yake. Vitu tulikataa tulikataa. Mambo amefanya kwa hii serikali, enough is enough. Hmm? Baba yako ameandika marafiki yake wote kwa kazi, ndio hakuna kitu nafanyika. Ameandika marafiki zake zote. Ameandika ukoo yake zote. Ameandika majirani yake zote. Ameandika makabila yake yote kwa kazi, ndio kazi iweze endelea. Amechukua watu wote wa mlango ndio ameweka kwa kazi, hata wala ajui. Kazi iweze endelea hivyo. Hmm?
Alafu wanaenda kurokota watoto wa mbili tatu kwa barabara huko, sasa wakuja waongee mayouth hapa. Hii ni ufala, hakuna mtu atasikiza. Sawa? Pelekeni ufala huko. Nyinyi kuleni pesa uende ukalale. Ninajua nyinyi mko mboka. Umelipwa ukuja useme hivyo. Semeni uende ukalale. Hiyo ni mboka ambao huko. Na unakubaliwa kukua mboka hivyo. Hmm? Sawa? Unakubaliwa. Hii serikali iko kama wash wash. Ni money laundering. Kwa sababu gani? Hakuna pesa ya serikali inazunguka. Hawa kina Ruto na kina Sudi na kina Murkomen wanafanyanga harambee kila siku ya 50 million, 60 million, 30 million. Wanazungusha hiyo pesa yao haramu kwa watu. Wanataka hiyo pesa yao ndio zunguke. Hao ndio wanapata faida. Hii serikali ya Ruto ni wash wash. Kwa sababu pesa ya serikali rotate, watu hawana pesa. Lakini pesa zao ya haramu ndio wanataka rotate, kwa sababu wanapeleka kanisa ndio iweke kwa soko ianze kurotate, ndio wapate faida. Hii ndio wash wash unasikia. Hii ndio money laundering unasikianga. Ndio hii. Pesa ya serikali hakuna yote inazunguka. Watu hawana pesa na watu wanafanya kazi. Hebu niambie. Alafu hawa kuna pesa ya